Majani yamechafu mwingi, fanya usafi kidogo, maana watoto wangu wapo ndani usafi hawana. Yaani naishi na watoto kama watu gani? Yaani kama wako shule basi ndio uchafu wanadhani. Sio mbaya. Unaamua kuzaa unazaa tu. Maana kazi Oho, mgeni, karibu, karibu. Marhaba, karibu mama. Sasa nisubiri ngoja kachukue kiti kwanza. Mama karibu.
Asante.
Karibu. Alhamdulillah rabbil alamin. Mama karibu. Nini shida mama?
Asante mjumbe. Kwanza samahani kwa usumbufu.
Bila samani mama.
Mjumbe, lile swala la mimi na mume wangu, mimi tayari tumeshamaliza.
Umemalizaje mama?
Tushaenda kwa wazazi wake, tumeongea, tumemaliza.
Mama, hayo mambo kwangu mimi hayajaisha kwa sababu vurugu anifanyia kijana huyu sijazika. Mimi kama mjumbe ni lazima sheria ichukue mkondo wake. Siwezi kukubaliana na tatizo. Narudia tena, hayo mambo hayaisha kwangu mimi. Mmemalizana wewe na mume wako, lakini mume wako vurugu anifanyia mimi hapa, lazima nimuonyeshe mimi ni mjumbe, mimi ndo serikali ya kijiji hapa. Mama, lazima nimfunge mume wako. Hayo mambo hayajaisha.
Hapana mjumbe, usifanye hivyo. Kwa kuwa mimi na yeye tayari tushamaliza, naomba tu msamehe.
Mama, mmemaliza nyie, matatizo yenu mmemaliza nyie chumbani kwenu. Hapa hapa hamjamalizana hapa. Sawa mama, mmeongea na babu yake, baba yake, mmeongea nyie kama nyie ndugu. Hapa serikali bado hatujamalizana. Sawa sawa.
Mjumbe, yule ni mume wangu, najua amekosea, na mimi bado namhitaji kwenye maisha yangu.
Mama, najua kweli ni mume wako. Mume anauma, hata mke anauma. Lakini kwa hii vurugu mama, ungekuwa wewe kama wewe ndo mama mjumbe, huyu ungekubali kweli mume wako afanye vitu kama hivyo?
Najua alikosea.
Alikosea. Sasa kama akakosea, wewe unajua alikosea, basi nataka ajue amekosea kwangu mimi kwamba alichofanya amekosea. Hapa ndipo nimekasirika mama, naomba toka, ondoka. Kwenda.
Wife,
Niambie mume wangu.
ulienda wapi? Mbona naona naamka hapa ndani sikuoni?
Mume wangu,
Naam.
nilikwenda kwa mjumbe,
Kufanya nini?
nilienda kuongea ile matatizo yetu mimi na wewe.
Mimi nilikutuma?
Hapana kunituma, ila niliona bora nikaongee naye ili tuweze kuyamaliza.
Hivi wewe kwa akili zako unadhani ni rahisi mjumbe anaweza akakuelewa kwa hali ambayo mimi niliyoionyesha pale Salao?
Kwa hiyo mume wangu ulikuwa unatakaje?
Yaani unaniambia mimi natakaje?
Ndio, kwa
Hivi una shida gani wewe?
sasa mume wangu, kwa mimi kwenda kwa mjumbe nimekosea?
Mama, tuondoke katika hii nyumba, ila wewe unapitia mateso sana. Tuondoke, mbona unang'ang'ania sana humu? Uliniambia nikija huku nitapata furaha, furaha yenyewe hii ndio iko wapi? Mbona unapitia mateso mengi? Bora tuondoke katika hii nyumba.
Wewe mtoto wewe. Koma kuingilia mazungumzo ya watu tunapokuwa tunaongea. Ndio ulivyofunzwa huko kwa kijijini kwenu eh? Wazazi wanapoongelea upasi kuingilia maneno ya wazazi. Umesikiliza wewe? Usije nikakukata makofi sasa hivi.
Sasa maneno gani mtoto?
Wewe mtoto koma. Hivi nikuulize kitu, umefunzwa wewe kwenu? Wewe mtoto usijifanye mjuaji wewe. Kula kwanza, mnakula hapa mnanijazia choo na mama, kwani sioni hata umuhimu wako hapo wewe mtoto. Umesikia? Toka. Kwenda nje, toka hapo. Hebu niachie, alafu umesikia? Takukandeni mimi. Mimi sitaki masiala na kama vipi yani, hebu toka kwanza nje nenda kaoshe vyombo. Kuna vyombo kule vinanuka muda wote. Hebu niache, mimi sipendi mazoea kabisa.
Sasa mume wangu basi.
Alafu wewe mtoto, hebu toka. Hivi hivi unataka unipetipeti mimi nikiwa na masiala?
Karibu, karibu.
Samahani, hapa ndo kwa mwenyekiti?
Hapa ndo kwa mwenyekiti. Karibu ukae.
Karibu sana binti, nikusaidie nini?
Asante. Mwenyekiti, mimi nimeibiwa juzi.
Mm.
Pochi ilikuwa na hela na simu. Kama nilivyokuambia, kesi yangu ipo kwa mjumbe. Ila baada ya kwenda nilivyomkosa nikaelekezwa nije huku, ndio maana nikafika hapa. Yaani ninavyokuambia nashindwa hata kwenda kazini kwa ajili ya hivi vitu, maana hivi ni kitu muhimu sana.
Ah, sawa. Mi kesi yako ninayo, taarifa zako ninazo. Mjumbe aliniachia maagizo yako ya kuhusu kesi yako. Kwa hiyo taarifa zako hapa ninazo, na pia sio wewe peke yako, wako watu ni wengi wenye kesi. Umenielewa binti? Okay. Kwa hiyo wewe usiwe na shaka, kesi yako mimi nitaimaliza na vitu vyako utavipata vyote vikiwa salama.
Sasa mwenyekiti, jambo langu mimi litakamilika lini? Maana mle kwenye vile vitu ambavyo nimeibiwa kuna nyaraka za kazi, nashindwa kwenda kazini kwa ajili ya vile vitu, na simu yangu kuna baadhi ya namba sitoweza kuzipata. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Sawa, mimi nimekuelewa binti, umesikia? Kwa hiyo naomba usiwe na shaka, ondoa hofu, vitu vyako vitapatikana. Naomba unipe wiki hiyo moja, nitafanya kila liwezekanalo upate vitu vyako vyote vikiwa salama, pamoja na hivyo vitu vya kazini na kila kitu, ili usiharibu kazi yako. Sawa binti?
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa, ila nakuomba hiyo wiki iwe wiki kweli, maana na mjumbe naye aliniambia hivyo hivyo, lakini cha kushangaza hii wiki ya pili sasa hamna chochote kilichofanyika.
Sawa. Mjumbe ni mjumbe, mimi ni nani?
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Mimi ni nani? Kwa hiyo ondoa shaka, hilo limekwisha.
Ah, sawa, nakuelewa, nimekuelewa. Haya sawa basi mwenyekiti, mimi nakuaga.
Haya, karibu tena.
Haya, majukumu mema.
Haya, asante.
Karibu my dear, karibu.
Oh, ndugu wangu jamani, niko
Mwah, baby, jamani nakumiss rafiki yangu.
sana.
Karibu.
Asante.
Za utokako.
Nzuri kabisa.
Naendeleaje?
Salama, sijajua nyie na mwanao na mmeo.
Sisi tunaendelea vizuri.
Ndio.
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, shemeji yako wa jambo, lakini sio kwa changamoto unazopitia.
Changamoto gani tena hizo?
Vile vile nilivyokuambia ndugu yangu.
Pole sana. Shida shoga yangu, unaendekeza sana mapenzi. Mapenzi yapo tu, wanaume ni wengi shoga yangu, unaweza ukachana naye.
Sasa ndugu yangu,
Kama nilivyokuambia shoga yangu, yaani hilo bwana, yaani bonge la handsome, nakwambia kakupenda mpaka kakupenda tena.
huo uongo.
Nimwonyeshe picha yako shoga yangu jamani.
Mimi ninachoamini alonipenda ni mume wangu tu.
Shoga yangu acha ujinga basi. Huyu mwanaume anakupa nini?
Najua mimi nachonipa kwa sababu yupo moyoni mwangu.
Eti moyoni nakwambia ukimwona huyo bwana, he, ni utampenda. Yaani siku moja tu. He, bonge la handsome. Mtoto, baba ana gari, ana mihela.
Kuwa na hela sio sababu, wala kuwa na gari sio shida.
Shoga yangu ni mpumbavu.
Shida unaangalia mapenzi yako wapi.
Yaani wewe ni mpumbavu kupitiliza unajua.
Nionekane mpumbavu kwako, lakini kumwacha mimi mume wangu siwezi.
Yaani shoga yangu, hilo ndo naniangusha hapo.
Siwezi. Kwa hiyo unanifuata mimi unanishawishi mimi niachane na mume wangu.
Yaani nikajua ni bonge la nandia, kumbe
Sio rahisi ninavyofikiria. Sababu ule mume wangu nimetoka naye mbali sana. Haijalishi tumepitia changamoto gani.
umetoka naye mbali wapi? Umetoka naye mbali wapi wewe? Wangapi wanatoka na waume zao mbali?
Oh.
Wanaishia wapi?
Sawa, lakini mimi siwezi kumwacha mume wangu kisa wanaume wa nje.
Hmm. Kwa kweli umenishi.
Au mume wangu unamtaka?
He, kwa mume gani?
Maana sio kwa vishawishi hivyo.
Kwa sura gani nimtake?
Hiyo hiyo.
He, we bwana, siwezi kumtaka mume wako.
Sikiliza kwanza, unaona kama unanichanganya. Yule ni mume wangu mimi, sawa? Kama unachokijia hapa naomba uondoke.
Nenda.
Nakwambia utaukumbuka ushauri wangu, utaukumbuka ushauri wangu.
Nenda, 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 nenda. Nenda bwana, hebu nenda. Ah. Mbona kama ili wazo alilitoa rafiki yangu, mbona kama linaanza kuingia akilini? Ila kweli inabidi nitafute furaha mwanangu. Nilipo kitu kinaingia akilini kabisa, japokuwa nimemkosea. Ngoja nitamtafuta baadaye.
Twende kwa mjumbe. Yani wewe toka nimekukana wewe, nimekukana mara ngapi? Nimekwambia mara ngapi eh? Au twende, twende, twende. Tutaenda kuelezea huko huko. Twende. Mwenyekiti, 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 hodi.
Karibu,
Asante,
karibuni.
asante mwenyekiti. Aya, kaa hapo, kaa hapo.
Kulikoni tena jamani?
Yaani mwenyekiti, mpaka mimi nachoka. Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, jambo.
Mwenyekiti, naomba unisaidie mwenyekiti, mtoto wangu huyu ana tabia mbaya. Yaani mwanangu sasa hivi ni kibaka, yaani ni mwizi, yaani ni mwizi, kajiunga na magenge mwenyekiti. Yaani mimi hata sielewi, babake alimtelekeza huyu mtoto, hajui cha mafuta, hajui mtoto anakula nini, hajui analala wapi. Yaani mimi ndo nimemlea toka miezi 6. Mtoto huyu analeta jeuri, yaani hanithamini kama mimi mama yake, yaani hajui kama mimi ndo niliyebaki mzazi wake peke yake. Ananiletea kiburi, kila nikimkanya haelewi. Leo hii nakuja kuletewa mashtaka kwamba mtoto kaiba pochi za watu, mara kaiba sijui vitu, kaiba vitu vya watu. Yaani nimemkanya lakini bado ananidharau mimi. Mwenyekiti, naomba unisaidie kwa sababu huyu mtoto bado ni mdogo.
Umesikia mwanangu eh? Kama uliweza kumweka tumboni huyu miezi 9 tumboni, na imani hawezi kukushinda. Kwa hiyo unatakiwa upambane naye, sawa? Usimuache akapotea. Umesikia? Na we mtoto jirekebishe, umesikia? Usimsumbue mama, sawa eh? Usimsumbue mama tena. Kuiba sio kitu kizuri, sawa? Na imani mmenielewa.
Ndio.
Mwenyekiti, mimi sifanyi hivi kwa ajili ya kupenda, nafanya kwa ajili ya mama yangu kula. Mimi sitaki mama yangu awe ombaomba kama mimi huko mtaani.
Kwa hiyo mwanangu, ndio unaenda kujihatarisha kiasi chote hicho? Mimi bado nakupenda mwanangu, sio kwamba sikupendi, nakupenda. Umaskini upo, tutatafuta namna nyingine ya kula, sio uende ukaibe. Usiende kuiba mwanangu. Niahidi mbele ya mwenyekiti kwamba hutarudia tena. Naomba uniahidi mwanangu.
Sawa, sitaenda kurudia tena.
Mwenyekiti, nahisi umemsikia mtoto, lakini naomba unisaidie kwa kweli, kwa sababu sina imani sana na huyu mtoto wangu.
Ndio. Umesikia mama?
Ndio.
Mwanao amejieleza vizuri tu, yaani inaonekana hafanyi kazi kwa sababu anapenda, hapana, ila kwa ugumu wa maisha mlokuwa nao ndio umempelekea yeye kufanya hivi, na sio yeye peke yake, wako watoto wengi sana huko mitaani. Ukienda Buguruni, Makariakoo, wapi kote unakuta wanafanya tabia kama hizi. Sasa mama, nachokuomba ni umwangalie mwanao, mwisho wa siku anaweza kuja kuishia pabaya, kwa sababu hii yote inatokana na nini? Wazazi wa kiume kuwatelekeza watoto kama vile hawa wanakuachia we mzigo mama. Kwa hiyo we mama, wewe usichoke, hangaika na mwanao, umesikia? Hangaika na mwanao, yaani usichoke, huyu ndo mtoto wako, ipo siku atakuja kukusaidia. Sawa?
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa, lakini tu mimi nilichokuwa na shauri asirudie hizo tabia, kwa sababu mwenyekiti, unajua kuna wananchi wenye hasira kali, wanaweza siku moja hata wakamchoma moto mwanangu, na ndio mtoto wangu wa kwanza tu peke yake, hana mdogo wake, hana mkubwa wake, kwa ndo mtoto huyu mmoja.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana mimi mwenyekiti nilikuwa nataka ajirekebishe, hata kama ndio utafutaji, asiwe anaiba.
Mdogo wangu, watoto wanaleta unyonge hapa mtaani, alafu wanajikuta wao ndo wao. Sema mimi sipendelei pigo kama hizo.
Tena ulimua mzee.
Jana kuna sehemu nimetimba mitikasi hivi. Sema kuna kitu sikukielewa. Na unamjua yule mdogo wetu?
Dogo gani?
Kuna dogo mmoja hivi alikuwa anakujaga mitaa fulani hivi kipindi bado tunaishi maeneo kati hivi.
Dogo black huyo.
Huyo huyo. Dogo ana mambo ya kishamba sana. Huwezi amini nimemkuta na demu wangu, anachukuliaje yani?
Mzee kweli. Sema hujamkata mzee.
Ah,
Nini familia?
vipi mbona kama hivyo mdogo wangu?
Mkubwa ashaleta sangalai kwa mtaani.
Ndo unakuja mbio kama hivi mwanangu.
Sio kinoma yani.
Ah,
Wabali.
oh, chili hapa basi.
Sema ishaisha.
Oh, mdogo wangu, siku nyingine sio kama hivyo. Hapa penyewe vita.
Watu tuko mbali kinoma yani.
Shika hii. Taki kuwa mnyonge wewe jeshi hapo. Shansoma. Unanielewa mdogo wangu?
Poa kama kawaida.
Unakuwa mwanajeshi afu unajamba vitani. Ndio nini sasa? Poa poa, nielezee imekuwaje? Imekuwaje?
Wow.
Mkubwa kule anataka sangalai kule kwa mjumbe.
Bi mkubwa yupi?
Yule maza
Yule ulomchukulia issue ile? Wewe ndio unaogopa kiasi hiki hadi unakimbia hivyo. Umefukuzwa na nani?
huko mtaani fresh.
Mdogo wangu unajamba vitani sasa.
Mzee unakuja mbio mbio, eleweki mzee.
Oya wadogo zangu, sikia. Hiki kikosi, oya itikia basi kikosi.
27 mzee.
27.
27.
Hapa hakuna unyonge.
Alidi.
Nyuma kidogo. Oya, mbona kama hivyo? Sikia. Mdogo wangu, chukua mali hiyo.
Watu wa mali.
Oya, kwanza shuka chini.
Watu wa mali mzee. Dogo kuchukua mali.
Unaongea vipi na sisi afu umesimama?
Watu wa mali.
Oya, sikia, chukua pochi. Sikia. Em, fungua. Fungua mali hiyo mdogo wangu, mbona kama hivyo mnyonge mnyonge sana hivyo?
Naombeni mniache, naombeni mniache niende.
Funga. Oh, kukuacha sio kesi.
Naombeni no,
Sikia. Una nini kingine hapo? Una nini hapo?
hamna kingine, hamna.
Oh, sikia. Hii ni namba 27. Namba ngapi?
27.
Namba ngapi?
27.
Kalili hiyo namba. Acha unyonge.
Ni huyu mtoto jamani, hivi anatafuta nini jamani? Yaani ndo anifanya sasa hivi sikai nyumbani kwa amani, yaani na kazi ya kutangatanga, kakangu hatuelewani. Sasa hivi nikimwambia kaka naomba hata hela ya bando jamani, ananiambia toka hapa sijui na nini jamani, hivi kweli? Huyu mtoto mbona anitafutia balaa mimi? Shaambia mama yake waondoke humu ndani siwataki, lakini hata wanielewi. Hebu ngoja nimwite kwanza aje kunieleza hapa. Bangi mbili. Sogea hapa. Unapoitwa na mkubwa nakuja nasogea mbele yake. Sio nasimama pembeni nakuwa sikuelewi. Sogea hapa. Afu wewe mtoto wewe. Nilikwambiaje ile siku ile? Nilikwambiaje wewe na mamako? Ulimfikishia taarifa mamako?
Ndio.
Alisemaje? Alisemaje?
Aliniambia tuondoke.
Alafu kwa nini watu wakubwa wakiwa wanaongea wewe unaingilia maongezi yao? Kwa nini? Hujafunzwa kwenu eh?
Oh, tulia basi.
Wapi? Kwa shida nini wazee?
Achia mali mdogo wangu.
Unajua nini?
Oh, mbona kama hivyo mwanangu?
Soma namba hii babu.
Pote nitakutafuta. Naishi na mwanao huyu. Atakuleta kijiweni kwako.